Agenda moja yangu kubwa ni mimi kujitambulisha kwenu. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watumishi. Mara nyingi tunakwenda kuanza kujitambulisha mahali pengine, alafu tunaacha kujitambulisha mahali ambapo tunafanyia, ambapo ndio makao makuu yetu. Kwa la kwanza nimeona nije nijitambulishe kwenu. Niseme pengine napenda nini, sipendi nini. Cha kwanza napenda commitment, level of commitment iwe kubwa sana. Kama mlivyoona mimi nikisema muda saa 1:30, zingatieni saa 1:30. Nikisema saa 2 kamili, zingatieni saa 2 kamili. Na kama siko tayari muda huo, kweli hutaniona muda huo. Kwa cha kwanza commitment iwe kubwa sana. Lakini cha pili, huwa napenda uwazi. Mimi kuficha ficha jambo sifahamu. Na wewe naomba ujifunze kutoficha ficha jambo. Kwa hiyo nachokitamani mimi katika hili kama nilivyosema ni uwazi. Wewe hata kama umekosea, tukikutana katika engo zangu, wewe sema nimekosea. Sema kabisa kwamba hiki tumekwenda hivi, nimekosea. Kwa hiyo uwazi katika hili pia. Namba 3, kwa wale wasaidizi wangu ambao ni wasaidizi wa rasi kwa karibu, hawa wakuu wa vitengo. Moja, sifa yangu kubwa, nasoma sana. Hiyo pia muielewe ndugu zangu. Kwa hiyo ukinipa taarifa leo na kuuliza bwana una shule ngapi kwenye mkoa wako, taarifa leo inakuja na shule 2000. Taarifa kesho inakuja na shule 1770. Taarifa leo una wanafunzi wangapi? Wanafunzi 7000. Taarifa kesho na wanafunzi 6240. Hicho kitu huwa ninakichukia kuliko kitu kingine chochote. Lakini jambo jingine pia nalo tamani sana. Leo kwenye leadership kuna kitu kinaitwa uvumbuzi na ubunifu, innovation and creativity. Na ni kitu kikubwa kabisa kwenye leadership kwamba ni innovation and creativity in leadership. Sasa mara nyingi kwenye ofisi zetu mawazo ya miaka 90 ndio yale yale unakuta vijana tunaendelea nayo kwenye departments, kwenye units zetu. Kwa kimoja pia ambacho natamani mimi ni uvumbuzi na ugunduzi na ubunifu. Yaani kila siku tuelezane tufanye nini kuboresha kitu gani, tufanye kitu gani kuboresha kitu gani. Kwa hiyo uvumbuzi na ugunduzi na ubunifu ni jambo ambalo mimi nalihitaji sana. Lakini jambo jingine ambalo nalihitaji sana ni ushirikiano na kuheshimiana. Huwa sipendi sana kusikia ndani ya ofisi moja huyu analia, huyu anafurahi. Ndani ya ofisi moja. Kiongozi lazima uwe na sifa moja wapo kubwa. Nafikiri mnaweza mkawa mmesoma kuhusiana na mambo ya emotional intelligence. Kwenye emotional intelligence wanasema a leader lazima uwe na sifa inayoitwa vulnerability based trust. Vulnerability based trust is equal to honest feedback. Vulnerability based trust maana yake nini? Ni kwamba nadhani mnafahamu kitu kikiwa vulnerable, si ndio? Maana yake ni kwamba au kikiwa kwenye leadership tunaita power and fragility. Sasa kitu kikiwa fragile au kikiwa vulnerable, maana yake ni kwamba ni kama umeifungua milango ili mishale mizuri na miovu iweze kuingia na wewe uweze kuidigest na uweze kuangalia. Na ukishajiposition kwenye hiyo position, maana hata ukimuuliza mtu aseme vipi hapa tuko sawa, atakwambia mzee, hapo hatuko sawa, kwa sababu umetengeneza mazingira ya watumishi wako kuwa na honest feedback. Kwenye dictatorship huwa tuna sifa moja tunaitaga, moja sifa dictatorship ni grandiosity. Unafahamu maana grandiosity? Grandiosity ni kama mtu kupenda kama vitu makubwa makubwa, yani hivyo, yani grandiosity. Sasa hiyo wanasema ukiwa ni mtu sasa unayeonyesha kwamba wewe unataka madubasha hayo, Na marafiki zako wewe ni hao hao wa juu, manake ni kwamba mtu ataogopa kukuletea nini? Akija kwa bwana Raimo anakwambia siwezi kumshauri, atanichukia. Si umeelewa mpaka hapo? Yule jamaa hapendi kuambia ukweli, atanichukia. Ukishakuta watu wana argue hivyo, ujue kwenye utumishi wako umefeli. Kumbe jambo sahihi ni kuambiwa ukweli, ukuume kidogo, ili uweze kumuelewa uliye naye kwamba huyu mtu ni perfect person, ni mtu sahihi, ni genuine. Vinginevyo atakupeleka chaka, utakuja kusoma mataarifa mbele ya vikao vikubwa na hutapata faida yoyote. Sasa hiyo nyinyi watumishi wangu na nyinyi wasaidizi wenzetu lazima muwe na hiyo kitu ambayo na mimi mwenyewe sasa, yoyote ambaye anadhani ana jambo lolote ambalo anabidi kumkonsult mkuu wa mkoa, mimi milango yangu iko wazi. Milango yangu iko nini jamani? Iko wazi. Lakini jambo jingine la muhimu, ule ushirikiano mara ya kwanza ambao nilikuwa nimeusema ulikuwa ni wa jumla sana. Sasa huu unaotaka kusema ni ule kati ya unit na unit. Kuna wakati fulani jambo lilikuwa ni la elimu, basi inakuwa la elimu tu, aliendi kwenye afya, aliendi kwenye nini. Sasa naombeni sana kuwe na ushirikiano wa kiulalo kwenye units. Kuwe kuna vertical relationship, uhusiano wa kiulalo. Nini maana yake? Unit moja na unit nyingine mnaweza mkashare ideas na mkamove. Wanasema you keep on the ball rolling. Sasa mara nyingi imekuwa kuna kuhodhi. Unakuta wewe kwa kuwa uko elimu au yuko afya au yuko uzalishaji au yuko mambo ya ufuatiliaji, basi unabaki hivyo hivyo unahodhi, jambo ambalo sio zuri sana. Jambo jingine, ninyi wakuu wa idara au wakuu wa vitengo, ni usimamizi wa miradi kwenye Local Government Authority. Kwa ndugu zangu, baada ya kusema haya, kama nilivyosema awali kwamba nadhani kidogo kwa leo mnaweza kuwa mmesikia toni yangu, lakini jambo la mwisho katika yote, tujenge heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.